Hebu angalia. Lakini angalia wale watu wanafika kule gerezani, wanamwambia tumerudi, tumerudi, wanarukaruka. Wafungwa wengine wanawasikiliza ile milango ya gereza, maana kwa lugha nyepesi, kama mimi ambaye nimepita gerezani, ukisikia waliwatupa kwenye vyumba vya ndani, ni vile vyumba vya adhabu, wanakaa watu wafungwa ambao ni wakorofi, na kule ukifika kule wanakuvua nguo, wanamwaga maji, unalala mule bila nguo. Ndivyo vile vyumba vya ndani. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kwa Paulo na Sila. Lakini wale wafungwa hawaoni kufungwa, hawaoni kuvuliwa nguo, wanamtukuza Mungu. Angalia nguvu iliyotoka pale kwenye kusifu na kuabudu. Usije ukacheza wakati unamchezea Mungu. Ninyi mmeona nimewapa wimbo, tumerudi mkadakia dakika. Rudi sasa. Hii ni chorus kutoka Shinyanga. Nimewapatia hapa. Yaani ni wimbo Mungu aliyonipa. Kwa hiyo unaona unapoimba wimbo kwenye uwepo. Sasa kama kuna uwepo wa jinsi hiyo, milango kama ilifunguka, madonda yakaoshwa, watu wakaokoka, unarudije nyumbani na ugonjwa? Unarudije nyumbani na matatizo? Nataka kila mmoja usipende kufanya hasara. Unanisikiliza watu wa Mungu? Unanisikiliza watumishi wa Mungu? Kataa kufanya hasara. Kataa hasara. Wale watu hawajafanya kitu chochote, lakini wanabeba jukumu la kosa ambalo walijua. Sasa mimi leo tukifika kwenye tatizo, tunalaumu watu. Tunataka watu watusindikize kwenye majaribu. Tunatafuta mtu ambaye eti ningekuwa naye kwenye jaribu. Hata Yesu alimkataa. Petro alimwambia mimi hata kabla nakwambia niko tayari kufa na wewe. Lakini alipopinda mgongo wakamfuata, vipi jamaa yule? Petro akasema jamani, mimi sijawahi kuhusika naye. Achana na mimi, wewe si wewe. Kwa hiyo kuna mahali Mungu anataka upite peke yako. Kuna mahali Mungu anataka uandike ushuhuda wako. Na ninaamini semina hii itakuachia ushuhuda. Piga makofi kwa Yesu. Hii sifa si ya kitoto. Nataka uelewe kwamba Mungu anakupenda kuliko vitu vyote vingine. Hakikisha hata kama watu hawakutaki, jipende mwenyewe. Kwani kuna shida gani? Yaani kuna shida gani watu hawajipange mfoleni kwamba tunakupenda tunakupenda? Kubali na wanaokupenda na wengine wawepo. Maana hii ni mechi ya mbinguni. Itaamuliwa na refari mkuu ambaye ni Kristo. Watu wakati wanasema haiwezekani, sema nyamaza, inawezekana. Hautapona, sema nyamaza, nitapona. Hautajenga, sema nyamaza, nitajenga. Hautaolewa, sema nyamaza, utashiriki kwenye ndoa yangu. Nyamaza. Hiki ni kipindi na wiki ya kufunga vinywa vya kina Penina. Nirudia kusema ili uelewe, ili uandike kwenye kichwa. Hii ni wiki na kipindi cha kunyamazisha wakina Penina. Penina hawezi kusimama kwa Hana. Hana muda. Hana muda Penina. Penina ana uwezo wa kusema habari za Hana kwamba hatazaa. Anapewa chakula Hana. Penina anainua mdomo. Lakini muda ulipofika, majira ya Hana kutabasamu. Usinishangae mimi sijafiwa. Wewe piga makofi na kelele uone. Kunihurumia, unanihurumia. Mimi usinihurumie. Wewe jihurumie mwenyewe. Mimi hapa nakupa vitu live live. Kuna wakati wa Hana na kuna wakati wa Penina. Na Mungu anaruhusu Penina awepo. Na wakati Penina yuko kwenye kipindi chake anakitumia vizuri kumdhihaki Hana.
Penina wanyamazi. Tuwe na lugha za mbinguni, tuachane na lugha za duniani. Lugha za mbinguni ni inawezekana, lugha za duniani haiwezekani, na ndizo lugha za madaktari. Ugonjwa huu hauponi. Hali ya hewa ni mbaya, mvua haitanyesha. Wakati wanasema hayo, waachie dunia. Biblia imesema tusipende dunia wala mambo yake. Achana dunia iende, lakini mwana wa Mungu, tarajia majibu kutoka kwa Bwana. Tarajia majibu kutoka kwa Bwana.
Asante Bwana.
Nani awezaye kupinga maneno ya Mungu? Haipo. Penina ana kipindi chake, lakini kinapofika kipindi cha
Sawa. Hey.
kipindi cha Ana, nataka nikwambie, kwenye shida ngumu na jaribu gumu nina muujiza mkubwa sana. Kwenye ziaka ngumu kuna muujiza mkubwa sana. Nazungumza na mtu jioni ambaye anaumia sana. Nazungumza na yule mtu ambaye amefunga muda mrefu sana. Ndiyo nazungumza naye. Wewe ambaye hujafunga, anza leo. Nazungumza na yule ambaye amefunga akaona labda hakuna chochote. Nakwambia iko mvua inakuja. Iko mvua inakuja. Na hiyo mvua si ya kesho, ni jioni ya leo. Samueli amejificha kwenye ziaka. Wakati unafika, Biblia inasema wakati uliowadia, Ana akampata mtoto aitwaye Samueli. Samueli wako yupo jioni ya leo. Samueli wako yupo jioni ya leo. Tamani kuzaa muujiza ambao watu hawezi kuona. Natamani hata mimi ninapotoka hapa kwamba ninaporudi kwenye kituo changu cha kazi mapema, mpaka sasa hivi ameshajua. Usiku amekuja mchawi raiva na Mungu akaniamsha akaniambia kwenye miguu. Akapiga babori kama alivyopiga Petro. Nikageuka. Nilichoamulia nikwambie. Nikamwona akageuka nikamfahamu. Nilichoamulia ni nani unajua? Ikinyuma nyuma. Mjogeni moja kwa moja. Sio mchezo. Hicho ni kiwango kingine. Ni kiwango kingine hicho. Nikasema ningekuwa niko nyumbani, huyo angekufa moja kwa moja, lakini sababu niko hapa kwenye mji wa watu, acha nimwambie, nimkanyaga sijakarudi. Na nimwambie ukirudi utakufa.
Uwe popote tu baba.
Nimempa muda. Nimempa muda. Nimempa muda. Nimempa muda. Sikia. Sikia, kuna muda wa kumpa mtu atubu. Kuna muda. Usiwe na hasira kabla ya upanga mpaka. Kuna kile kipindi cha Musa, kuna kipindi cha Musa. Lakini atanijua mimi ni nani. Mimi Mungu wangu hataniwi. Yaani sitokacheza na Mungu ambaye namtumikia. Huwezi. Yaani ukifanya fujo na huyo Mungu atakuwa kabisa. Lakini kuna kitu Mungu ananiambia, wape muda. Watu wote walishindana na mimi leo hawapo. Waliopambana na mimi wana matajiri leo wamefilisika. Hawatembei na kitu chochote barabarani. Yoyote aliyegusa maisha yangu kwenye hii tuhuma hana mahali popote pa kuishi.
Amina.
Sikiliza, nataka nikwambie, wakati watu wanaweka mahema, we anua hema la kwako. Epuka kile kipindi cha kukaa jangwani na kujenga nyumba. Nyumbani hatujengi, kwenye jangwa hatujengi nyumba, tunajenga mahema. Maana yake usikae kwenye tatizo hilo muda mrefu. Usikubaliane na hiyo hali. Kuona kwako na kusikia kwako ni mtaji tosha. Nirudie kusema.
Kinachosubiriwa hapo, ulichoona na kusikia, kinachosubiriwa ni imani. Imani ilikuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yatarajiwa, na mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Si watu wanaweza kwenda kwenye kiwango unachoamini. Kama unataka kujenga kashai, iambie kashai. Hauna kiwanja, hauna pesa. Nyinyi mnatafuta kwanza pesa na mnaenda kukopa finka. Biblia nani amekwambia ukishaingia kwenye kukopa umejiweka kwenye laana? Sio Biblia, hata nyinyi wachungaji, sio Biblia hiyo. Mimi siwezi kukopa pesa. Nionyeshe andiko limekwambia utakopa wapi. Soma wakati Mungu anaumba dunia kutoka mwanzo. Alimwambia zaidi mkaongezeke. Nenda kaangalie Kumbukumbu la Torati 28. Hakuna mkopo. Waliokuanzia 15 ni wale wanaoasi Mungu ndio wameambiwa kukopa. Sisi ni kukopesha.
Wako la tatu.
Kama unakopa shauri yako. Na ndio maana mnapata migogoro ya kuja kulipa madeni hayo. Mungu hayumo, Mungu hayumo, Mungu hayumo, Mungu hayumo. Mimi kanisani, mnisikilize, na ukiingia kwenye utaona kanisani, mimi watu nawapa pesa. Naambia sikukopeshi. Nikikuita mbele kama Mungu amenigusa na kubariki. Wewe nenda kauze machungwa, sikukopeshi, wewe nenda naye. Ukiamua kununua wigi, kwenda saloni, shauri yako, hakuna mkopo. Hii sio finka. Na waachie wanaenda. Wanauza uji, wanauza nini? Mimi siwakopeshi. Ninawapa pesa. Imekuwaje unakopa? Nionyeshe andiko. Haipo. Na Wakristo mko hapo. Ndio maana ukija kumaliza mkopo umesaga jasho nyingi sana.
Kweli.
Kubali kwanza na vitu vidogo, watumishi wa Mungu. Kubali kwanza na vitu vidogo. Nataka nikwambie, kubali kwanza na vitu vidogo. Tumeingia kwenye ahadi zetu, tumeziacha, tumekimbilia dunia. Unajua ngoja, tumekimbilia nini? Dunia. Unakopaje mchungaji kufanya kazi gani? Yaani unakwenda kukopa mnunue kiwanja, ina maana Mungu amekopa. Mwenye sio mchungaji. Mnakopa mnunue vyombo. Ina maana Mungu amekopa vyombo. Hivi mmemzalisha Mungu kiasi hicho? Utapita wapi wewe? Hebu niambie, akili zako zimebomoka na ufahamu wako umepotea. Una akili kabisa. Maandiko unaijua yote, anasema vitu vyote vijazavyo dunia ni mali ya Mungu. Na spika unaweza kukopa na kiwanja na mabati. Alafu Mungu anamweka pembeni, unapeleka mzima mzima kwa mwenye duka kwamba huyu ndio mkopeshe. Alafu wewe unakuwa mfadhili wako kwa kusimamia deni. Ningekuwa na kiboko ningewacharaza sana. Nimewaambia kanisani na unirekodie waende waone. Nimewaambia kanisani wanajua na wanawaambia mimi Mungu wangu hakopi. Na siwezi kuwa na rambe kwenye kanisa, nilishawaambia sina rambe. Kama mtu anaweza akajenga nyumba milioni 50, 60, milioni 500, mtu akaenda showroom akanunua gari peke yake, akajikunja akanunua gari peke yake, akatembea na mke wake na watoto ambao wanaweza wakaanguka wasibaki na miguu ikakatika. Mimi najenga nyumba ya Mungu, nianzishe kabakuli kabakuli. Hivi nyinyi mna akili? Nani aliyowaroga? Kwani Paulo alikuwa amekosea? Na mimi niwaulize, nani aliyowaroga nyinyi? Msinikasirikie. Na Paulo aliwauliza nani aliyowaroga? Na wauliza nani aliyewaroga? Ninyi wachungaji na maaskofu. Na msinikasirikie, mimi narudi. Na wauliza nani aliyewaroga? Mwende mtafakari muone. Nikisoma Biblia inaniambia Daudi alikuwa ni mfalme, ameandaa kila kitu cha kujenga nyumba ya Mungu, tena ya gharama, vitu vyote kuanzia kiwanja mpaka msingi ya gharama. Amejiandaa kujenga nyumba ya Mungu, na Mungu anamwambia wewe Daudi, ninakufahamu, utanijengea nyumba, maana mikono yako imemwaga damu. Lakini alikuwa amepewa nafasi.
Sasa nyinyi mnapewa nafasi ya kujenga kanisa, ni nafasi. Yaani ukisikia wananunua spika ni nafasi umepewa wewe. Ukiwanja cha kanisa ni nafasi. Ukichezea hiyo imekula kwako. Nenda kaangalia Yesu alipokutana yule mtu anatoka, ana ofisa mmoja, ana mtoto wake anatoka na mapepo. Wanamwambia Bwana Yesu, astahili mtu huyu apone, maana tujengea sinagogi. Yesu anasimamisha msafara watu 5,000, anakwenda kumponya. Yule jamaa anamwambia, ndugu yangu, usijihangaishe. Mimi huku kwangu kuna dhambi na nini na gongo na nini. Hebu zungumzia ukiwa mbali huko huko na mtumwa wangu atapona. Lakini wanachoeleza alitujengea sinagogi. Umejenga makanisa mangapi? Umefanya kazi ya Mungu kiasi gani? Ameinuka mtu mmoja, tunafunga umeme. Nikamwambia kuna nafasi hapa, kila mmoja achague. Akainuka mtu mmoja akaniambia, baba, naomba nafasi. Nafasi gani? Mimi na familia yangu tufunge umeme.
Amina.
Wamefunga umeme wa 800,000. Yeye na mke wake na watoto 800,000. Piga makofi, ndio kazi yako wewe. Wewe kazi yako ni kupiga makofi wewe. Pigia tajiri wangu huyu aliyejenga kanisa, wewe mpigie makofi huko. Ndio kazi yako, na wewe utakupigia makofi endapo utakuwa na akili. Lakini kama una akili utapigia watu makofi mpaka Yesu amerudi. Hapana! Maana alijenga sinagogi. Sasa wewe unatoka kwenye kiwango cha Mungu, mnaenda kwenye kiwango cha kujiendeendea. Hebu angalia hiki kiwango. Suleimani baba yake ameandaa kujenga hekalu. Mungu anamkataza. Baba yake anakwenda anamwambia watu, mtoto wangu ni mdogo sana, mdogo mdogo mdogo, msaidie saidie. Angalia Suleimani baada ya kujenga hekalu. Bilionia. Bilionia, sema bilionia. Maana hujawahi kutamka, sema bilionia. Na kufundisha, sema bilionia. Hujawahi kutamka, sema bilionia. Na wewe sema I am a billionaire. Hiyo hivyo kwako kwa jina la Yesu. Bilionia. Biblia inasema akawa na pesa na kila kitu, merikebu zinaleta shaba na fedha, hata malkia anatoka mbali anakwenda kuangalia Sulemani. Hivi umeshafikia kiwango cha kuwa na hela mpaka hazina mahali pa kukaa? Sasa niambie, Sulemani alikopa wapi? Wewe nani kakuroga kwenda kwenye benki unakopa unaweka hati ya nyumba? Leo hii na makanisa wamefika wakati wanaweka hati ya nyumba eti wanunua vyombo. Mimi nashangaa sana. Spika ambazo zinaweza zikanunuliwa na mtu mmoja. Mtu mmoja alisimama akanipa vyombo vya milioni 5. Tena Mwakasege. Nimemaliza kama unavyoona watu wamemaliza hapo kuombewa, Mwakasege akapiga magoti akasema niombee mimi na mke wangu mnibariki. Akanipa vyombo. Wewe unakazana kununua kanda mbili, unafunga na kuomba na kununua gauni, unafunga na kuomba. Hayo ni ya kwenda kuchukua, si ya kuomba. Si ya kuomba. Hicho ni kiwango kidogo. Baba, katika jina la Yesu nisaidie na mimi nile vizuri, nivae vizuri. Sikiliza, hayo maombi unachelewa. Kama unataka, yani kama unataka kumwambia Mungu aelewe kwamba unamfahamu, nenda kwenye kiwango hiki. Hiki ni kiwango kingine cha watu wenye uelewa, wenye akili timamu. Kama uko hapo utaniambia mimi, kama wewe uko hapo usiniambie, maana wewe hujaelewa ninachokizungumza. Maombi ya mbinguni yanasema hivi. Unasimama unasema, Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, maana wewe ni Mungu hali hai. Imeandikwa kwamba mapenzi yako yatimizwe hapa duniani na mbinguni. Nakushukuru kwa sababu mbinguni hakuna chakula na mimi na watoto tunalala njaa. Nakushukuru kwamba hamna chakula huko mbinguni kabisa. Maana hapa duniani sina chakula na mimi na huko mbinguni hamna chakula. Nakushukuru. Sasa Mungu atajiuliza, huyu mtu anayeshukuru kule mbinguni wana chakula, kina kaaje kwa Mungu asilete chakula? Lakini unasimama kumwambia Mungu, kama ndivyo nitakuacha. Mungu anamwambia nenda, mimi niachindike na watu wengi. Jioni ya leo tunamtafuta Ana kwenye kufunga kina cha Penina. Ndio pointi yangu nilipoanzia. Tunamtafuta kufunga kina cha Penina. Penina wako ni yupi?
Maana tunaenda kuomba. Mwingine anasema atafundisha mpaka saa ngapi? Mimi hamna. Penina wako ni upi? Mimi naamini kwenye kuomba. Uteremshe sali moja hapa, kila mmoja tafutane na Mungu wake. Ninaamini kwenye kuomba. Penina wako ni upi? Aibu yako ni ipi? Maana umevuliwa nguo, unatakiwa kutoka kwenye gereza. Kuna watu wamekuvua nguo. Wewe ni Paulo na Sila, umevuliwa nguo. Kila ulichofanya wamekunenea vibaya. Watu wamezungumza habari zako, wamezungumza habari za mume wako alivyokuacha. Yaani kwenye mji umenuka. Saa nyingine hata kwenye kanisa huoni mahali pa kukanyaga. Niliona kona kona yako ni kuoma kanisa. Nataka nikwambie usikimbie jaribu. Kama unafikiri nataka kuambia unakimbia jaribu, kamuulize Yona. Utalipa gharama unakokwenda huko Tarshishi. Bali kwenda Ninawi. Haijalishi nini unapitia. Maana maadamu tumejifunza kutubu na kurejea, lazima turejee. Tumejifunza kutubu na kurejea, lazima turejee. Tunaporejea tunapata nini? Tunaporejea tunapata faida. Hakikisha kwenye semina hii, hata kama watu wamekwambia haiwezekani, nataka nikwambie, nikuombe sana tena hapo na kuomba kwa unyenyekevu, muda uliowapa unatosha. Na nielewe sababu muda mliowapa unafanya nini?
Unatosha. Eh, Baba.
Israeli wako utumwani, ilikuwa wakae miaka 400, kuchelewa kwao wakajiongezea miaka 30. Wewe unachelewa kwa sababu umeongeza muda wa kukaa kwenye tatizo, umeongeza mwenyewe. Wakati ulipoalia na akapata mtoto tena, anampata nabii Samueli. Wewe nabii Samueli baada ya kuja ana watoto wengine wanne nyuma. Mnaona ninachokwambia? Yaani tatizo ulionalo likiisha hilo, ndugu yangu, wewe Bukoba utakusahau. Natamani kuja nikirudi Bukoba nijue angalau nisilale kwa mama Joasi, nilale kwenye nyumba yako. Natamani nipite kwenye duka lako. Natamani nipite kwenye mradi wako mkubwa useme Bwana ulitokana na semina. Natamani nyinyi ambao mna huduma, eti huduma imekamatia hapo, una watu 50, una watu 20, unapita watu wenyewe wamekuchosha, unaona afadhali kuacha, unaona usiwache, unagangana. Nataka nikwambie baada ya kutoka hapo, hiyo huduma ilipuke katika jina la Yesu. Kwale walienda jangwani. Kwale Israeli wako jangwani wanataka chakula. Kwale wanasikia kwamba hii ruti msiende, mnatakiwa kwenda jangwani, kuna watu wanataka chakula. Kama ni mchungaji, amuru magharibi, amuru mashariki, zije. Umeahidiwa kupewa watu.
Ndio, ndio.
Hebu kuwa na wivu watu wa Mungu. Watu wako kwenye mabaa. Hii ni biashara, tuko serious. Usifanye kimchezo mchezo. Nitaamuru watu waje. Angalia, kwale wanaenda jangwani. Hata naokota chakula. Upako wa Elia ndio unahitajika kwenye nyakati hizi.
Amen.
Upako wa Elia. Elia hangaiki na chakula. Elia hangaiki na chakula na gangana na upako. Mchungaji unisikilize.
Kunguru wanaleta.
Mchungaji unisikilize.
Eh, Baba.
Wewe unagangana washirika wakupe chakula. Hawatakupa chakula na ulipo wanakwenda kukuacha chakula hawakupi.
Sawa.
Maana unasikiliza watu.
Bia.
Umegangana washirika mpaka umechangisha chakula kutegemeza mchungaji kila wiki, wamechoka. Wapeleke kwenye msalaba. Wapeleke kwenye msalaba. Kama unakosa chakula na wao wakose, mkose wote. Ili kijulikane kwanza. Wanakulaje kwanza wewe ulipo? Wanakulaje? Huo ujasiri wameupata wapi? Yaani unasimama hapa unapoteza muda mwingi.
Na mama mchungaji anasimama, jamani mtuangalie, mtuangalie jamani, sisi tumetumwa. Mmetumwa na nani? Hawa hawajawatuma, kuna waliowatuma, mnaenda huku sio kwenu. Hata mkinikasirikia shauri yenu. Sikiliza, Elia anachukua oda. Elia anachukua oda, nenda kwenye kijito. Kanisa halisikii, watu wanahangaika maana hamsikii oda. Hamna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, ndipo mmekwamia hapo. Anachukua oda Elia, nenda kwenye kijito, nimewaagiza kunguru wakulishe. Jamaa anainuka. Nazungumza na wachungaji. Mimi nakata kote, msumari unakata kote, unakwenda na nyinyi muangukie. Si najua mnawafyeka fyeka. Wacha na nyinyi wafyeke. Piga makofi wanafyeka wao. Sikiliza, anachukua oda. Na kama ungekuwa na kamera ujirekodi, maana utakuwa pembeni huko unajisaisha huko. Tunafanyaga hivyo. Jirekodi uende ujisaishe, na mimi niko huko nilianza hivyo. Anachukua oda, anakwenda kwenye kijito. Nataka akili zako na wewe ziende juu sana, tufikiri kunguru alipata wapi one pot ya kubeba chakula cha mpakwa mafuta anayeongea na Mungu? Alipata wapi nyama ambayo ni fresh ya kulisha mtumishi wa Mungu? Alipata wapi maji fresh ya kumpelekea mtumishi wa Mungu? Alipata wapi? Ndio mnakosa hiyo. Nikugonga ili uelewe. Kunguru walikuwa hawaokoti jalalani. Hoteli special, maana Elia ni mpishi. Akisema mvua hanyeshi, anajulikana. Kunguru anamwogopa, sio kuokota manyama tu. Na ana jicho kwamba hichi chakula sio fresh. Sio kama wewe unayojiendea, unaweza ukala kitu chochote. Unachukua neno, hata ni kila kitu cha fresh hakitanuzuru, watakuzuru. Sasa niambie, Elia anapata chakula. Kama Elia alipata chakula, mimi naweza lala hivyo. Kunguru wanapata wapi chakula? Hiyo hoteli ya kuchukua chakula special. Mahotpot leo tunayo. Wachungaji mnaona wanavyotubebea maaskofu chakula. Hotpot zilipatikana wapi kipindi hicho? Kunguru anatia, anapeleka chakula. Elia anakula. Elia anakula. Muda unapita. Chakula. Wagomaji hawapo kanisani, tuna na kule na kunguru aligoma. Tumemhudumia sana, tumemhudumia sana. Kunguru akakata kona. Usifikiri wako kanisani tu kwako, na mbinguni walikuwepo makunguru ndio hayo. Elia anasema ngoja, asubuhi anapokea oda. Inuka, ondoka, nenda Sarepta. Yuko mama mjane. Nimemwagiza akuishi. Mungu anapokutuma kwenye mazingira magumu, unapokuwa kwenye tatizo gumu, elewa Mungu yupo pamoja nawe, shujaa. Yupo pamoja na wewe kwenye aibu, kwenye ugonjwa, kwenye dhiki, yupo pamoja na wewe. Tembea. Mchungaji, si ulitumwa nenda Karagwe. Sasa unaanza na nini? Una wazo gani? Nenda Kigoma. Unawaza nini? Yuko mama Sarepta. Hana namna ya kubaki na chakula. Hana namna ya kubaki na chakula. Sikiliza, na redio na TV zinatangaza njaa kali Sarepta nzima na dunia. Watu wanakula mavi ya njiwa, hakuna chakula. Redio zimetangaza, na mimi nasema hivi, wacha watu watangaze habari yako, wacha watangaze mambo yako, wacha watangaze historia yako, wacha wakanyage huduma yako, wacha wakanyage kipawa chako, wacha wakushushe. Nyakati za kuinuliwa ni sasa, nyakati za kuinuliwa ni sasa.
Umejipindisha pindisha, umekufa na duka limeharibika, kila kitu kimeharibika. Hiyo pesa ulionayo sio ya kwako, wewe ni wakili wa Mungu. Ukisikia kanisani kuna kitu chochote kinachomuhusu Mungu, kinamuhusu Mungu, usijiulize ulize. Amina. Kanisani nimewafundisha kitu kimoja na ninyi wafundishe. Ngoja niwafundishe. Piga makofi maana napangusa jasho. Maana niko na sikiliza, Mungu siku atakapokupa hela, akakupa na kitambaa, hela umefika kwenye kiwango. Kama yaani huwezi kuwa na kitambaa kama una hela. Sasa jasho inatoka wapi? Jasho inatoka wapi? Ukiona mtu ana kitambaa yuko vizuri ana hela, maana kuna jasho itatoka. Sasa wewe jasho inatoka wapi? Yaani sikiliza, haya mambo ni yetu ambayo tumebarikiwa na Mungu. Yaani nakuombea na wewe Mungu akupe hiyo nafasi. Wewe sikiliza, usifikiri, yaani sikiliza, usije ukafikiri kwamba hapa nimerukaruka wamenipa nifundishe. Wewe ni gharama. Wahubiri Bukoba walikuwepo, walimu walikuwepo. Usicheze hii. Na ndio maana na mimi nikifika wakati najua mimi ni mhubiri, maana mlikuwepo wengi waliowaita. Kweli na mimi ninapofika wakati wa kuzunguka zunguka nazunguka kama Elia. Msipende kufundishwa na Elia. Elia yupo alishaenda, ameniachia mimi na mimi nikiamua niende na wewe uje. Lakini siwezi kuondoka maana wewe hujapatikana. Unaondokaje? Bado niko. Uone sasa kijana, uone kijana. Uone kijana. Nguvu ziko zote. Ndipo nimerudi kwenye uzee. Uzee nimetoka nimerudi kwenye kijana. Nimewambia watu ndio nimezaliwa sasa. Nafyatua mapepo. Umeona sasa hivi hapa mapepo umeona yanazunguka? Nyie mnabeba mapepo. Umeona anabeba mapepo hapa? Mnataka kuhangaika. Mimi nikasema mlinde mali zenu, aseti zenu, vitu vyenu. Haya mapepo niachie. Mnataka kuwabeba, mnaangalia aliyemwangusha ndiye atamuinua. Sasa Yeriko imeanguka, wewe unaisimamisha. Ndio mnachofanya kwenye makanisa. Yeriko imeanguka, nyie mnabebana na watu. Alafu saa nyingine mnakazana, mnamfunga tena mikono. Amesema mtamkuta mwanapunda amefungwa, mfungueni. Sasa mmefungwa tena mnafunga. Yaani mnafika mnafunga watu mikono, mnapambana nao. Mimi kanisani wanasimama. Kanisani nasimamaga hivi. Hewa kama Mungu amekupa kanisa kubwa, uhangaike. Nasimama. Saa ya operation kila kona. Saa ya operation kila kona. Funga milango. Na mimi na nyinyi mnaona. Sisi tunafunga mlango. Aliyekuingiza utakuja kutoka utapambana naye. Ninachowaambia ni kulinda viti. Wahudumu wanasogeza na viti. Sasa tukubebe. Biringika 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 biringika. Huku tunaendelea. Huyu anaombea mtoto, huyu anapata mtoto. Anaomba kupata mtoto, huyu anaomba kupata nyumba. Huyu anaomba kupata gari. Wewe wa mapepo biringika shauri yako. Biringika biringika. Tunakupika moto, tunakupika moto, tunakupika moto, tunakupika moto. Sasa tuanze kukamatana na pepo, tuache kuomba nyumba, tuache kuomba visa, na wengine wanataka masomo ya faulu. Mimi pepo nakubebaje? Aliyekuangusha mpambane naye. Na mimi nakwambia Yesu, mpambane naye ameshaanguka. Hiyo nikisikiliza, hicho ni kiwango. Mchungaji, hicho ni kiwango, mwende hapo. Mtazeeka. Pepo moja tu. Yesu alipogusa tu, nguvu zikamtoka. Wewe umepaa tu kwa muda. Unataka kupambana na mapepo. Pepo kaa naye mbali. Mtume mwenye mji kwamba kambi imevamiwa, kuna jeshi. Wewe unaagiza neno tena. Unataka bomu lishuke. Unataka radi mbinguni wanaye. Kama hawezi, omba jiwe waliokataa washi ilimwangukia msaga kitiki. Hajakaa vizuri, itaupanga umkate kichwa. Hajakaa vizuri, itamoto muanguze mikono. Hajakaa vizuri, mtumie radi mpasue pasue. Hajakaa vizuri, kama elewi, ita damu ya Yesu Kristo imwangamize kama Farao na majeshi yake, maana majeshi yamekuja mengi. Ita damu ya Yesu Kristo. Alafu wakati unaambia Mungu, linda watoto wako, linda watoto wako wako ndani ya hekalu yako na kulilia. Linda wamama wanakulilia, linda watumishi wako wanakulilia, wateule wako wanakulilia. Lakini kambi hii moja imeingilia, imetuvamia. Vita hii ya kwako tunakuachia wewe, tunaendelea na mambo mengine. Karobo sata riko posata riko posa tia kosata riko sata riko pata Songa mbele wanangu, songa mbele wanangu, songa mbele wanangu, songa mbele wanangu. Unaona nguvu zimekuishia, unaambia wanangu washa moto, ema ema, washa moto, wote wanasema moto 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 moto, kila mmoja mama moto, watoto moto moto, mapepo yanabirigika, acha yabirigike, moto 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 moto, hatua kwa hatua, tunasonga mbele, tunasonga mbele, bahari ya Shamu tunavuka, tunavuka mito, tunavuka bahari, tunakwenda Kanaani, moto moto, na watoto moto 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 moto. Njoo uone mazoezi nitasimamia usiku wa Ijumaa. Utatoka na wewe ni mchungaji, unaenda moto moto. Kwani kuiga kuna shida gani kupeleka kwenye kazi yako, kwenye kanisa lako? Ukaenda navyo hivyo, kuna dhambi gani? Nimekuambia na wewe copy hivyo, ndio nikusaidie. Moto. Wakati tunamalizia habari za Elia, kunguru wamempa chakula. Tunazungumza maisha ya utakatifu yanavyokusaidia. Maisha ya kuacha dhambi na faida yake. Hiyo ndio faida. Ukishaacha dhambi sasa unaanza kuhudumiwa. Nilikwambia Mungu anatakiwa kutazame kwenye nafasi tatu. Andika, labda ulisahau, nafasi tatu. Unapomwomba Mungu na Mungu akutazame kwenye nafasi tatu. Mungu akutazame kwenye nafasi tatu unaposimama. Nafasi ya kwanza, akutazame kama mtoto wako. Uweza kufanyika mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Acha kuchezewa na popo. Nilikuwa na mabinti wanaanguka anguka, nikawaombea kwa kuanguka. Baadaye nikaona hii itaendelea, nikawaita ofisini. Unajua nilichowaambia? Nikamwambia ndugu yangu, mkikaa mnaanguka na mapepo hamtaolewa. Anguka, wamebebwa, wamefanya nini, tumekemea. Nikaona njoo njoo niwaambie, niwape siri. Tuko kwenye redio, tuko kwenye TV, mnaenda mbali, hamtaolewa. Kazana. Kuanzia hapo hawajawahi kuanguka. Sasa nikuulize wewe binti, umetoka nyumbani, umevaa vizuri, umeweka wigi yako, umevaa vizuri, halafu unadondoka. Unajionaje na wewe? Hata kama mimi nachumbia, mimi nakukwepa pepo na pepo wapi? Sikuoi kabisa. Maana sitaki kwenda kukemea pepo. Nataka kuwa na mke aliyetulia. Yaani kuoe halafu nianze vita. Sikiliza. Wakati napambana na uchumi wa kukulisha wewe, nipungie mkono, nipungie mkono. Yaani napambana tutalipaje faini ya baba mkwe iliyobakia? Tunapambana kwenye sherehe tumebaki na madeni. Halafu kabla sijamaliza nianze kuombea wewe unayeanguka. Kama ni hivyo nitazunguka makanisa mengi, natoa maibada ya pili, nasalia huko naangalia ambaye anguki. Kama sipati hiyo kanisa natoka. Mpaka Mungu atakaponipa ambaye anguki. Kwani kuna dhambi gani wakati mimi natafuta ubavu unaofanana na mimi? Mimi sianguki sasa, ubavu unaoanguka umetoka wapi?
Mguu utavunjika.
Nyinyi mnaingia tu. Kigezo mojawapo ni cha kuangalia msichana. Utampenda kwa macho anarukaruka, akija na mapepo. Vita nyingine hiyo. Hautasogea. Mzee mkasema bwana ametupiga nani hatutaolewa. Tutawatoa mapepo lakini muolewe. Na Yesu alitoa mapepo wale wakamhudumia. Kwa hiyo Yesu anakutazama kwenye nafasi tatu. Ya kwanza, mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu. Ya pili, mtumishi wake. Hebu Mungu akutazame kama mtumishi. Umemwona mtumishi wangu Musa. Mungu anajivunia Musa, anamwambia Yoshua, mtumishi wangu Musa. Ya kwanza mtoto wa Mungu, ya pili mtumishi wake. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Msiwaguse masiwa. Mtu akinitumikia, baba yangu atamheshimu. Yohana 12 na mstari wa 25. Ataniheshimu mtumishi wangu. Zaburi ya 85 na ule mstari wa 20. Nitawaponda watesi wake.
Wala wana wo hatamuonea. Huyo ni mtumishi. Nafasi ya tatu, mteule. Wameitwa wengi, mteule ni wachache. Tutajifunza kwenye ile mkesha. Tutasimama kwenye nafasi hizo tatu, ni kuongoze uone nani awezaye kusimama mbele ya watoto wa Mungu. Kama unataka nakutania, nenda kasimame kinyume na watoto wa Mama Samia, utafyekwa. Simama na Kikwete ambaye amestaafu, utafyekwa. Simama na watoto wa mkuu wa mkoa, watakufyeka. Hivi hamuelewi nafasi yetu? Na wauliza, muelewi nafasi yetu? Unafikiri tumeletwa tuzunguke zunguka shari hapa na majengo na nini na kauru tunazunguka zunguka. Hatuko hivyo. Anayezunguka zunguka ni shetani. Tena shetani anasema nazunguka duniani kote, sio hapa uko unapozungukia. Anatoa takwimu ya nchi ya dunia nzima. Niko Lindi, niko Mtwara, niko wapi, niko Mbeya, anatoa duniani kote. Kwa hiyo tunamwona Elia amesimama kwenye nafasi ya utumishi. Kunguru hana nafasi ya kumzuia, lazima mpe chakula, wamhudumie kwenye nyakati anazohitaji kula. Chakula kimeisha, wameleta mgomo. Nakwambia unafanya kazi kule, mimi nimegoma kanisa, hata fanya kazi unajichelewesha wewe. Yaani wewe unagoma kutofanya kazi ya Mungu, unajuaje utaamkaje? Michango imekuwa mingi. Mbona ya Chama cha Mapinduzi, ya chama chale cha Chadema, ya Chakafu, mbona mnachangia? Tena mnaandamana na kwenye magari hata hawapi na mabati. Chama chetu, chama cha kwetu hiki cha Yesu. Ikija Simba na Yanga, timu yangu au rani, naona kwenye TV. Ikishinda tu, aulizi mafuta, aulizi kuna nini, mnaonga msafara. Akikuuliza nini? Timu yetu imeshinda. Sasa hii mbona hatushindi? Hii mbona tunataka kusukumana hii ya wenda mbinguni hii. Unasubiri wakupampu pampu, wakupampu pampu, wakuletee mafundisho ya kukusukuma sukuma. Mpaka saa nyingine mchungaji anakuambia nimeambiwa usiku kuna watu watakufa. Amfi. Anawatisha. Anawatisha, amfi. Hiki sio kipindi cha Anania na Safira. Kwa sababu mkifa hapa wanamswaga. Utamkuta yuko kwenye gereza pale. Sasa Mungu hawezi kufanya hiyo biashara. Anaacha mnafiwa huko. Sasa mpaka mtishiwe kufa, mpaka magonjwa. Ndipo unatoa hela na yenyewe sasa. Sasa angalia matendo ya yaani mnapo ambapo mnafanya makosa. Ona, unaanza hivi. Ukija kwenye hii unasema ah, unaiweka kule nyuma. Hii ni ya kukaa mfuko nyuma maana inakaliwa. Unarudi kwenye mfuko huu. Unaangaza angaza huko haupati. Aha. Sasa ukija ukapata, aha, hapa ndipo unatoa haraka sana. Ona? Umepata 500. Na hapo umeshapita dukani, umeshaenda. Mbele nina endelea. Nina. Yaani unaendelea kwenda wapi? Wewe unaendelea kwenda wapi? Huko unakokwenda unapajua, unaendelea kwenda wapi? Maombi uyasiki. Hebu tangia umeimba wimbo huu maombi hawayasikii. Hawayasikii. Biblia inasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Yaani haya maombi yanaishia hapa, hata juu ya paa hayafiki. Mpaka utakapoinuka na sadaka yako ya machozi. Hapa tunaenda kwenye hatua nyingine. Yule mama Sarepta anajua dunia imetangaza dunia nzima. Sarepta watu wanakula watoto. Huyu anampika wa huyu, kesho anasubiri wa huyu. Mambo ya njiwa. Mama anakaugali. Anakuta kesho yake hana kingine. Anatoka area pa. Anachukua ile oda. Mama anatokea Mwana mimi, bibi, naomba maji. Mama nafikiri vya kawaida, maana anajia nyumbani, maji hayana tatizo kwenye hiyo nchi. Anaenda kuchukua. Anaambia mama, sikiliza, sio maji tu. Tengenezee ka chakula kwanza nini? Unaonaje wewe? Kama ni mchungaji amekwambia hiyo sauti umesikia mara ngapi? Kwamba tunataka tujenge kanisa kubwa. Mungu ameweka mzigo juu yangu. Tunatakiwa twende hapa. Hiyo sauti umesikia mara ngapi? Umeipuuza mara ngapi? Unapanga mipango yenu ya kesho, unajuaje kwamba utaamka? Unataka kujenga, kununua gari, unajuaje hiyo gari utakaa nayo? Unapanga kwenda kusoma na nini na kujieleza, unajuaje utafikaje huko? Nazungumza na watu, sizungumze na miti hapa na vitu. Na uangalia nini wenyewe na nyinyi mko huko. Mnajuaje utafikaje huko? Yule mama anasema kama Bwana wako aishivyo, sina mkate, nina chakula haka kadogo. Unapoona hapa mimi na huyu mtoto tunajipikia ili tule tufe. Elia anamwambia mama, usijali wewe, wai wai niletee. Angelikuwa ndio asemekwambia, unamwambia shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Tena ungetoka hapo umekimbilia huyu, anakwambia hao ndio manabii wa siku hizi. Hao ndio manabii wa siku hizi, wamekupoteza. Mtu akikushauri kwenye sadaka usimsikilize.
Amina.
Ndio shetani wako.
Kweli.
Kamuulize Anania na Safira, alikutana na nani washauri. Kwenye sadaka tunaenda peke yetu, hatumuhusishi Sara, tunakwenda kiibrahim na Isaka msimamizi. Ukifika kwenye kiwango cha kwenda na Isaka peke yako, mke wako amelala, amjalishi umempata kwenye wakati gani, imradi aliyosema ni Mungu. Ukifika kwenye kiwango hicho, wewe ni bilionea wa Bukoba.
Amina.
Nimewaambia kanisani sasa hivi natafuta bilionea wa mji wa Shinyanga awe kwenye kanisa anasali hapo.
Amina.
Ndiyo kazi niliyotumwa na Mungu, atasali hapo. Niliwaambia msijalishe sijui mna mambo gani, hebu tusikilizane na Mungu. Lakini nataka ukitafuta mtu aliye na pesa nyingi hapa kwenye mji, yuko hapa. Yuko hapa. Na bahati nzuri nimeshaanza kuinuka. Kuna wajumla jumla maduka ya jumla. Hapo unafikiri watakuwa mababa nimeshakuja. Ndipo nawapiga chapa jumla. Sasa hivi nimeanzisha mkesha, tunakanyaga biashara yao. Ndio wauze, wainuke. Sikiliza, hatuhitaji kutafuta watu wengi wakati Mungu anatafuta mtu mmoja. Angalia yule mama alichobaki nacho. Kile chakula kikazalishwa, akapata chakula na mtoto wake akabaki naye, na Elia akaendelea na safari yake. Usisimamishe msafara wa Mungu. Kama wewe unataka kuona msafara isimamishwe, subiri msafara wa Mama Samia unapita, anawe ujichanganye pale. Ukibahatika miguu ikavunjika ukawa salama, watakushtaki. Nataka kukwambia msafara wa rais. Na kingine muelewe, msafara wa rais unapofika, vitu vyote vinasimama, magari yote, hakuna cha tajiri, hakuna cha nani, matrafiki wanasimama, gari paki pembeni, una nyumba yako kubwa paki pale, wewe ni mfanyabiashara paki pale, wewe sijui unajulikana paki pale, mpaka rais apite. Tukiruhusu msafara wa Yesu ukapita, na sisi tutaunga hapo.
Amen. Amen.
Kubali msafara wa Yesu uende, maana kubali injili iende. Wakianzisha jambo kanisani, kubali liende. Lina gharama kiasi gani? Kubali liende. Simamisha msafara wako, simamisha kwenda saluni, simamisha watoto, simamisha kujenga. Wacha Bwana aende kwanza, wacha aende kwanza. Hapo ndipo wataanza kuona matokeo kile jambo. Usijiulize ulize, mama wa Sarepta alikuwa na kaunga. Nazungumza na wewe ambaye umeshikanana, walipotoa mchango wa laki mkataka kanisa lote lichangwe. Hivi akili zinatoka wapi? Yaani na watu kama tuko hapa tunataka laki, mnasubiri nyote hapa muinuke. Yaani ukiinuka ukasema mchungaji, achana na hiyo, tunaenda pambio, watuwekee mziki pale, laki hapo. Sifa inuka, siku Mungu. Unaona umepata baraka kiasi gani? Na wafundisha maisha yanayoishi na wanayajua kanisani. Mchungaji anataka, yaani sikiliza, mnataka Jumapili mtangaziane kulipa umeme. Kama unavyo hivi futa hivyo vitu ndugu.
Miaka mingi Ulishatoka.
Ubarikiwe sana. Uko shatoka. Sawa. Yaani simama kanisa mchangishe kulipa umeme wakati kila mmoja ana umeme nyumbani kwake. Bili ya maji.
Mnagangana wachungaji bili ya maji. Una cha kufanya ukatangazia watu kwamba waende mbinguni, watangazia bili ya maji. Waambie kama wanataka wanashindwa kulipa maji, mwambie Roho Mtakatifu waondolee Roho Mtakatifu, wakae kwenye ukame kwanza, maana hawana maji huko kanisa, na wao wakame kwanza. Tupambane Mungu na Mungu na nyinyi kwake. Kuna wakati mwingine tunaombea maombi ya huruma huruma kila saa kama ya Musa. Mungu anakuambia wache niwafyeke, tunasema Mungu tutawafikisha. Musa hakufika. Mungu ameshamwambia hawa jamaa wacha niwaue, nina taifa zuri linakuja. Wewe unafikiri Mungu kuwa wewe kuua dakika moja kanisa na watu 5,000 ni shida? Lakini anayewalinda ni Musa. Mnalindwa na maombi ya wachungaji, mungekuwa mmeshakufa nyinyi. Ampo. Kama unafikiri kudanganya, muulize Musa. Akasema hawa ni wakorofi. Hawa ni wakorofi, wacha niwafyeke. Lakini Musa anasimama anasema, Baba, unajua watu hawa wengine wana watoto yatima, wengine baba hawajaolewa, wengine baba wengine wana madeni. Sasa watasema Bwana, hii kanisa ina Freemason, geuka geuka geuka. Mungu anageuka, tunakuwepo mimi na wewe. Nataka kila mmoja atamani kutengeneza kesho yake. Alafu niwaambie cha mwisho namaliza. Jifunze kutoka kwenye makosa yako. Jifunze kupitia makosa yako, sio ya mtu mwingine. Jifunze kutumia makosa yako kujisaisha. Tumia makosa yako kujisaisha. Andika, itakusaidia. Tumia makosa yako kujisaisha. Tumia makosa yako kujisaisha, utakuwa mtu bora zaidi. Acha kiherehere cha kusema mimi najua. Mzee wa kanisa akishapewa maiki hapa anaona amemaliza mbingu. Hiyo kazi. Huko mbinguni hakuna vya wazee, ni watakatifu. Wazee mtaishi hapa. Wazee wanaingia wale wakina ambao walikufa wazee mwema, wakina Yusufu, wakina Musa, lakini walikuwa na Mungu. Wewe unataka uzee wa kanisa wa kuishia hapa. Tumia makosa yako kujisaisha, yatakusaidia. Makosa yako unajisaishaje kutumia makosa yako? Alafu cha pili, muonyeshe Mungu udhaifu wako. Muonyeshe Mungu udhaifu wako. Usifiche udhaifu wako kwa Mungu. Jishitaki kwa Mungu. Jishitaki. Ngoja nione kama mnajua kusoma Biblia. Alikangana, kagangana, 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 lakini mwisho akasema, Baba, naomba sasa uniondolee huu mwiba. Sasa alijishtaki, mwiba huu Bwana, mwiba, mwiba. Nataka twende lakini mwiba. Mungu akamwambia mwiba utabaki, lakini neema yangu ya kutosha, twende. Sasa wewe unapambana na mtu ambaye ameshashtaki udhaifu wake, Mungu amemwekea neema, nyinyi mnamsearch search kama remote kwenye kanisa, mnamsearch, mtakufa mapema, yeye atabaki. Mungu anajua namna ya kutukava na udhaifu wetu. Sasa na kingine ambacho tuna sifa kubwa, tuna Roho Mtakatifu. Warumi 8:26, kadhalika hatujui kuomba ipasavyo. Mnanielewa? Yeye anatuchukulia udhaifu wetu. Sasa Mungu amebeba udhaifu wa mtu, nyie mnautumia kumshambulia. Kasome Warumi 8:26. Haujui kuomba, lakini yeye Roho Mtakatifu ametuombea na amebeba udhaifu wetu. Alafu sasa nyie mnatumia kushambulia mtu, udhaifu wake ameshaupeleka kwa Mungu, nyie mnamshambulia ndani ya kanisa. Kanisa sio mchezo ndugu yangu. Kanisa sio mchezo. Kanisa ukipata unachunga kanisa, kama ni mchungaji uombe sana. Unaweza ukapata mwanamke na yeye akawa ndio unamhitaji kumwombea kuliko washirika. Kama ni mama mchungaji, umepata mwanaume, unatakiwa kumwombea mume wako sana. Na saa nyingine nimwambia asubuhi, mama wachungaji mna kazi. Hawa mama wote unaoona wakiwa wameolewa, Kama mchungaji hapa alipo, wamama wote wanataka wakae kwenye kifua cha mchungaji. Sasa ni hatari sana ukiwaruhusu mama mchungaji wote wakaingia wakamkumbatia. Wengine weka macho, mwambie unaishi hapa, unaishi hapa. Hiyo si mbinguni unaenda na mbinguni unaenda. Ukiwaruhusu kila mmoja akamwangukia kifuani, kuna hatari. Kuna hatari. Mimi Mungu amenifundisha niko gerezani, kuna hatari. Yesu aliwaambia hivi, msiniguse, sijapaa kwenda kwa Baba. Sasa huyu mtu mpako mafuta, wewe Askofu Joas unataka wakumbatie wote, wakukumbatie. Mama mchungaji saa nyingine anaumia, naye ni mwanadamu. Anaumia, tuwape nafasi. Anaumia, muviangalie. Si mpaka aseme sana. Na kuna wengine wana mbwembwe. Akija, ndio angalia anapokuja. Angalia hii stage. Anapokuja. Si mchungaji huyo anakuja. Huyo ameondoka. Ibada hiyo imeisha. Wako kama saba. Akitoka hapo, mchungaji asili atakayetoka hapo na mke wake. Mbona mgeni chelewa? Nini nini? Ni maroho yaliyomtoka yanaingia kwake. Anaanza kupokea na mke wake. Wachungaji watulii, watulii na hasira kweli. Unajiuliza mbona mchungaji amekuwa mkali? Mama mchungaji, mbona mama mchungaji amekuwa mkali, ametoka wapi? Ni maroho. Mchungaji wanampandikiza. Mchungaji anakuwa mkali kwa mke wake. Hivi wewe mchungaji unakuwa mkali kwa mke wako kweli? Alafu kesho unasimama hapa. Eh, Bwana ui. Biblia inasema kwanza tengeneza na mambo ya nyumba yako huko. Kuna mambo ambayo mnatakiwa mjifunze. Kwa hiyo na nyinyi muombe, msiwe mnasikiliza kuwakumbatia tunataka. Lakini ndugu yangu tuhurumie, tuna safari. Kwani kukupa mkono ukabaki kule kuna shida? Au tukapungiana mpaka unikamate namna gani? Haya, sasa tuende hapo. Tuache sasa. Sasa wewe ni mama, una mume wako hajaokoka. Ndio umemleta sasa. Mimi ni askofu hapa. Mume wako ukimkumbatia mnaangalia huko. Sasa ulipokuja hapa, baba, mume wako ndio mikesha hiyo. Njoo uone kinachozuia wanaume kuja kwenye mkesha. Kaa hapa ukisikiliza. Ona, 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 ona sasa. Sasa wewe una mke, wewe ni mama, una mume wako. Mume wako mkikumbatiana na huku vizuri, alafu isha sio mbaya, ndio huyu wana. Sasa akija huku ndiye amekuja kusali. Umemaliza sasa? Ndio sasa wewe mama fulani ndio unaenda sasa kwa baba. Ai baba. Ui. Ui. Huyo kwenye mkesha aje tena. Ah, kumbe ndio mkesha hiyo. Kwa hiyo ndio maana unaona mkesha na watu wachache. Naona unajua kila sikiliza, sisi kila mmoja tumezaliwa na wivu. Mwanamke anao na mwanaume anao. Kama unafikiri nenda kaangalie. Sara alifanya kidogo akaona ni cha mazoea, akamwambia Ibrahim nenda kwa ajili. Ndiye alimruhusu. Ibrahim akaenda kwa ajili, akakaa kidogo, akapata mtoto, nini nini. Sara amechelewa nini nini. Ajili akaanza kuzunguka zunguka, akaanza kumwambia Sara namuona hafai nini. Sara alipogeuka akaona hii ngoma hii inaanza. Akamwambia Ibrahim, huyu mwanamke atoke. Sitaki kumuona hapa. Ibrahim anasema bwana, anasema sitaki kumuona hapa.
Mimi nikwambia wewe, naona amepita mpaka, atakiwe hapa. Ibrahim akajitutumua, mama akarudi magotini. Sara akamwambia Mungu, mimi nimeshamwambia nawe shughulika naye. Ibrahim anainuka, anajua Ibrahim yuko sawa. Mungu anamwambia, sikiliza mkeo, sikiliza mkeo, wewe lazima aondoke.
Ndio. Ndio.
Hizo ni sauti za kimbingu. Kwa hiyo kila jambo lina mpaka wake.
Amen.
Tunapookoka kuna mpaka wake.
Amen.
Kuna wakati inafika wa kutoa hela mpaka ya senti ya mwisho.
Ndio.
Hicho ni kiwango cha kwenda juu. Ulikuwa unanunua mifuko mitano ya sementi, umeandaa kujenga, ndipo umesikia ibadani inahitajika pesa, na hizo pesa za mifuko mitano ya sementi unazo. Wanasema jamani, hakuna mtu huko, hakuna aliyeguswa. Unatamani kuwa kama Piliton, ulikuwa kwenye kiti unaanza hivi, jamani, hakuna aliyeguswa. Una mifuko hiyo mitano na ndio ile inayohitajika kabisa. Jamani, ina maana Mungu hajagusa mtu huko. Basi wacha Bwana atalitwalia utukufu. Na wewe unasema afadhali limeisha hili. Halijaisha. Hiyo nyumba utaijenga miaka na miaka. Utachelewa kuimaliza.
Amen.
Maana hujaruhusu msafara wa Yesu uendelee. Angalia mama wa Sarepta kwa Elia. Nimeanzia pale ambapo tumesema tunafunga kinywa cha Penina jioni. Ndio maombi yetu tunayokwenda kufanya. Kuna Penina amezungumza. Kuna watu wamekuvua nguo, wamekutupa gerezani, unatakiwa kutoka ili watu wale wasiomjua Mungu waseme hakika Mungu wako.
Amina.
Msije mkasema tunaomba Mungu amuombee. Mimi siwezi kuomba Mungu wa Elia. Elia yupo amemaliza kazi yake na hesabu yake. Nawaambia washirika msiite Elia hapa hata kuja. Ita Mungu wa Mwombeki.
Amina.
Awe atawasaidia.
Amen.
Elia kama anataka kuja mimi niende aje. Kwani mnataka Mungu wa Elia, Mungu wa Daniel? Mungu wa Paulo na Sila. Sasa Paulo atoka gerezani, ni mimi nimeshakuja. Kopi hayo.
Amen.
Sasa nyinyi mnaomba hapa. Kwani mchungaji Askofu Joas muona alivyowabariki? Amuona vitu alivyo navyo?
Sana sana.
Sasa ukiwa Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninavuka lakini naona utupu, naona ugumu ulipo, lakini nakumbuka baba yangu wa kiroho, baba yangu Joas, umemfikisha mahali pale, umempa na gari, na mimi Baba nisaidie kabisa, na mimi ni mtoto wake. Unajua hata kama Mungu hajua, muulize Askofu Joas, ananifahamu kabisa. Nimeanza naye, tumetoka mbali. Nikumbuke Baba, nikumbuke, nikumbuke. Kwani wamekwambia mbinguni haya maombi hayahitajiki? Kama hayahitajiki, mbona Elia bado inafanya kazi?
Hapo mzee.
Haya Paulo nasema mbona inafanya kazi? Ya Daniel mbona inafanya kazi? Unamhitaji Mungu wa Ibrahim wakati unakula fungu la kumi.
Hapo sasa.
Unamhitaji Mungu wa Yakobo. Alifanya nini? Yaani kama unashindwa kumwita Mungu aliyebariki askofu wako unayemuona, unagangana na mbingu. Mbinguni wewe hakujui. Gangana na huyu ambaye ameshafikia hapo. Ukishafika tu. Si kwamba tunawatukuza watumishi wa Mungu, ndio kanuni ya kibiblia.
Amina.
Mungu uliyemuita mchungaji wangu, mjue namna ya kusema wachungaji wenu vizuri, ambaye Mungu umempa hii neema, muone neema juu ya wachungaji wenu.
Ndio. Ndio.
Sasa mnaomba Mwamposa, Mwamposa anakuchunga.
Hapo sasa.
Bonke alishawahi kukuchunga wewe? Mnakopija vitu vya kwenye TV. Mimi sijui kama mnanielewa. Si wakatazi. Kama umeshindwa kutaja huyu mchungaji wako, unataja watu wa kwenye ma TV, unataja watu wa kwenye maredio. Kama kweli Mungu ulimtuma mtumishi wako ambaye umetupa na neema hiyo, tusaidie tukavuke kama kanisa. Mwangalie mtumishi wako yuko wapi? Mvushe mtumishi wako hapo, ili nasi watoto wake tukavuke hapo. Mungu, tumesubiri Kuona shuhuda, mlelo akakujue. Mbingu zimesubiri, unatamka nini? Yule mama wa Sarepta alisema, ungo wangu ukiondoka, lakini sina tatizo, lakini kama Bwana wako Yesu. Wewe unafikiri kama ile mama ule unga usingeonekana, Elia angepata wapi? Hiyo vita ingekuwaje na ile mama? Yale machozi yangemwangaishaje Elia? Unakulaje chakula cha mtu umeshamwambia Bwana kitajaa, alafu hakuna? Unaonaje? Lakini angalia, inamgharimu Elia alete chakula kwenye pipa. Wewe mtwike mchungaji wako mzigo. Mungu, tumesimama na mtumishi wako, sisi tunafanya anachofanya, lakini matokeo tunategemea yeye mwenyewe. Unagangana. Inapofika wakati Mungu anawapa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kuomba, tuna dakika, tutumie saa letu moja. Sawa. Saa 11 sasa naona. Tukipiga mpaka saa 12 lisali moja hapa, tunaweza tukawa tumepata faida, si ndio?
Amen. Atakuwa amenyamaza Penina.
Si ndio? Masaa lisali moja. Yesu anasema mkoma na mimi hata sali moja. Acha tuombe sali moja. Niwashukuru sana kwa sababu tumeachilia sifa hapa. Umeiona sifa?
Amina.
Sasa tunakwenda kuomba. Nataka tuende kama watu ambao wanajua. Kuomba tumeshamaliza. Labda wewe kama mchana umejikwaa, endelea katoba kidogo, lakini tumeshatoka kule. Unaweza labda kuna mahali umejikwaa, endelea kidogo. Lakini tunaenda jumla. Tunaenda jumla. Baba, katika jina la Yesu Kristo tusamehe, tumetenda dhambi, tumepungukiwa utukufu wako, lakini jioni ya leo tuinue. Tutakapomaliza hiyo tunapachika. Ombi letu la kwanza tunakwenda kumwambia Mungu ajidhihirishe. Omba Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yako. Usitake Mungu ajidhihirishe kwenye maisha ya mtu. Omba Mungu ajidhihirishe. Omba Mungu ajitambulishe kwenye kile unachopitia. Omba Mungu ajitambulishe, ajidhihirishe juu ya kile ambacho unapitia. Ombi letu la pili, omba Mungu asikuache. Unanielewa? Omba Mungu ajidhihirishe. Ombi la pili, omba Mungu asikuache. Ombi la tatu, omba Mungu akushike mkono. Petro akasema, kama ni wewe, nishike mkono nisizame. Kuna mahali ambapo upo umezama, Yesu akushike mkono. Ombi la nne ambalo ni la mwisho, tutaomba Mungu afunge vinywa vya Penina. Kuna Penina anaimba ndani ya moyo wako, na ninataka nikwambie, chukua hatua hii. Yule mama wa Sarepta alikuwa na ugumu, tumeona Mungu alichofanya. Tumemwona Elia analishwa na kunguru kwa staili ambaye Elia agharimiki kitu chochote, analishwa. Wewe ni mtoto wa Mungu, unatakiwa kuvalishwa. Na nielewa nikasema, unatakiwa kuvalishwa, unatakiwa kuvikwa mavazi, unatakiwa kupewa chakula, unatakiwa malango ya nyumba yako watu wapate mkate. Unatakiwa wewe kuwa kielelezo kwenye huduma. Nimewaambia hivi kama mnanikumbuka, nikawaambia sikiliza, wale walikuwa wataki kwenda jangwani, lakini kwa sababu kuna njaa na Mungu amemwambia waende jangwani, wale wakaa. Nimwambia mchungaji na kiongozi yote, wewe ambaye una kanisa, hutakiwi kuhangaika, amuru Mungu akupe watu. Aidha waje kwa mapigo, aidha waje wanatembea, maana wanatakiwa waje kwako. Kama wataki kuja kwa haraka haraka, Mungu awalete kwa staili nyingine. Unatakiwa waje kwako. Watu ni wa kwako. Amuru Mungu awasemeshe watu. Amuru Mungu afungue masikio ya watu wasikie, wawe na macho ya kuona. Kwa hiyo watu wakija, njaa ulionayo itaendelea. Mchungaji, kwenye huduma zetu hatuhitaji watu wengi. Anainuka mtu mmoja anamaliza matatizo yenu ya kanisa yote yote. Mtu mmoja aliniita Dar es Salaam, rafiki yangu mmoja, na nimerudi alifurahi sana. Alinipa milioni 50. Mtu huyu Ananiambia naomba nikubariki na Mungu amenibariki. Nikikutajia unaweza ukaogopa. Niko vizuri sana. Ana nafasi nzuri. Sema takupa sadaka yangu kusaidia. Karibu milioni 50. Asubuhi yake namaliza Jumapili naenda kuangalia kwenye account ameingiza milioni 30. Hizi milioni 20 anipa kwa mkono, milioni 10 na milioni 10. 50. Hata Mungu anajua anachozungumza hapa. Kwa hiyo nataka nikwambie, uhitaji watu wengi kwenye kile unachofanya, unamhitaji Mungu.
Shule tunayoiona ni shule. Ni mtu mmoja baada ya Mungu kumtendea, mke wangu ni shahidi. Tulikuwa hatujaamka.
Mpe maiki, shika maiki bwana, hivi vinaenda moja kwa moja.
Tulikuwa hatujaamka, ni alfajiri, nikapigiwa simu kwamba kaka yangu, Bwana Yesu asifiwe. Nikasema amina. Akasema Mungu amejibu maombi yako, na mimi nataka nitoe sadaka ya shukrani. Una akaunti benki? Nikamwambia ndio. Akaunti ya NBC ilishafungwa, nilikuwa nimebaki na akaunti benki, wakati ikiitwa benki ya Posta, sasa hivi ni benki ya biashara. Nilikuwa nimetoka kuomba mkopo, nataka kujenga shule. Wakaangalia ile flow ya fedha, wakasema walivyoniona nastahili kukopeshwa milioni 5. Milioni 5 ndio inastahili nikopeshwe, na milioni 5 haiwezi kujenga hata chumba kimoja. Niliporudi yalikuwa ni maumivu yangu, wala sikumwambia mke wangu. Katika kuomba nikasikia sauti inaniambia hivi, hiyo milioni 5 niende nikaitoe sadaka kwa Bwana. Sijakopeshwa kwenye akaunti, tulikuwa tumelipwa fidia ya ardhi, nina milioni 5,200,000. Sasa naambiwa milioni 5 niitoe sadaka. Kiukweli ni rahisi sana kuyaongea haya, lakini kwenye uhalisia wenyewe kuna kushinda, hakuna cha askofu, hakuna cha mchungaji. Nikaangalia mimi sijawahi kushika hata hizo hela, ndio nimezishika, sijazinunua hapo hata shati. Halafu Mungu ananiambia ziende zikamtumikie. Basi nikaona nitaleta shida, sikumwambia hata mama, maana nilielekezwa niipeleke kwenye madhabahu milioni 5 kama ilivyo, haikupungua hata senti moja, kaipeleka. Lakini nataka niwaambie hivi, Mungu tuliye naye sio mtu aseme Mungu, si mwanadamu hata ajute. Muda haukupita mrefu, ndani ya miezi 3 ndio tunapigiwa simu, kaka, Mungu amefanya. Benki ile ile, akaunti ile ile niliyotoa milioni 5 nikabaki na 200,000. Kaambiwa kwamba nataka nitoe sadaka ya shukrani kumshukuru Mungu kwa sababu ulipoomba Mungu amejibu. Nilikuta kwenye akaunti milioni 54.
Jesus.
Na huyo sio mzungu, ni Mtanzania.
Yes.
Tena ni mtu wa Bukoba.
Yes.
Sadaka ya shukrani milioni 54.
Yes.
Hapo ndipo namuuliza Mungu, kwa nini sifanye biashara na Mungu? Mimi nimetoa milioni 5, yeye amenipa milioni 54. Lakini wewe umeng'ang'ana na hiyo 10,000. Wakati mwingine hata mhubiri anaendelea kuhubiri, unasikia kwamba toa hii hela. Huku unasema hapana, nitakula nini nyumbani? Nataka nikwambie hivi, Mungu anakujua, anajua mahitaji yako, anajua watoto wako, anajua hiyo miradi uliyo nayo, anajua kila ambacho unatakiwa kukiishi kwa kesho. Usiengane na maisha ya kesho, ng'ang'ana na leo ambayo Mungu amekupatia. Nilitii na kanasema sasa.
Hapa naenda, nikasahau kwamba nihitaji kujenga shule, nikasema naenda kujenga nyumba nyumbani. Nilipoenda kwa Mama Ezra ambaye mimi ni askofu wangu, nina maana yangu ya kumwita hivi, nikamwambia ushuhuda, nikamwambia nataka kununua vifaa vyote niende kujenga nyumbani. Akasema no, wewe kaka, wewe ulikuwa una maono ya kujenga shule, nenda ukajenge vyumba hata viwili, utakapoelemewa mimi nitasimama na wewe, utalipaga tu baadaye. Na ninamwombea kwa Mungu, Mungu amsaidie huyo mtu.
Amen.
Kupitia madhabahu hii, Mungu amkumbuke Mama Ezra.
Hallelujah.
Mungu afanye kitu, kwa sababu ametutia moyo wengi, ametubeba wengi.
Yes.
Kwa maneno yake yale nikaenda kuinua vyumba vinne vya madarasa, nikajenga ofisi. Wanamaliza tu kupiga rangi, kukatokea tetemeko, tetemeko ambalo halijawahi kutokea kwa Bukoba. Lakini nataka niwaambie hivi, kwa sababu Mungu alikuwa ameona ndani ya moyo wangu si kujenga shule ili kujivuna, na ndio maana mimi pesa yote inayoingia itamtumikia Mungu. Sina ufahari wowote, sina.
Hallelujah.
Kile kiasi kutumia hata 30,000 zilizotokea, nikajua hii shule ni ya Mungu, na kwa sababu hiyo tutaendelea kumtumikia Mungu.
Hallelujah.
Haya unayoyasikia, hebu yachukue yawe ya kwako. Usizuie msafara wa Yesu, usizuie. Unajua hapa wakati tunasema tunaandaa semina, michango, kuna washirika wengine mko hapa, hata hiyo hela mliokubalia 20,000 sio kwamba hauna, ni kuzuia tu, lakini unatafuta laana. Mimi naamini basi kupitia ibada kama hii, afadhali ukajisalimisha tena ukaleta zaidi, kwa sababu umechelewesha. Umeshachelewesha, leta zaidi. Nikawaambia watu hivi, uweze ukawa ni mfanyakazi wa serikali ukajilinganisha na mtu anayeuza parachichi, eti kwa sababu wamesema 20,000 na wewe unatoa 20. Hapana, ondoka kwenye hivyo viwango. Na ninashukuru Mungu, hata jana nimetamka maneno ya baraka. Walikubaliana 200,000, wengine wakaenda 240,000, wengine 220,000.
Sawa.
Kuna wengine ambao hawakufikia, lakini nikasema Mungu, hawa ambao wamevuka hivyo viwango, wameliamini neno la mtumishi wako, Mungu awatendee yaliyo mema, wasione kupungukiwa.
Yes. Yes. Yes.
Na kama kuna Penina alikuwa ameinuka, naye tena leo ananyamazishwa.
Yes. Na usiku wa manane mimi wasikosei. Matajiri wetu kama hawa hatuwaachagi. Waliofanya jambo lolote kwenye mkutano huu usiku wa manane Ijumaa, lazima niwapake mafuta. Taweka mafuta mikono ya Mungu juu yenu ili mkaweze kuinuka na kustawi. Pesa za Mungu ziko nje nje. Nina mshirika mmoja, yeye ni mama kama nyinyi mnavyoviona, ni mchungaji. Hajawahi kushika hata 5,000. Alikuwa na watoto wake wana shida na nini, kama kanisani anajituma. Lakini angalia mafuta yanavyomsaidia mtu. Mama akaendelea kwenye mambo ya semina, akasema baba, naenda Geita, wameniita. Nikamwombea, akaenda Geita kwenye semina. Wakati anaendesha semina Geita pale Katoro, akatokea baba mmoja ameshazunguka na mtoto wake huku na huku mpaka Zanzibar mpaka wapi, mtoto ni taira, na ndio ana mtoto huyu huyu, na tajiri yuko machimbo huko. Mama akabandika mkono, Mungu wa Mwombeki huko wapi? Katika jina la Yesu, mtoto anapona saa hiyo. Mama na mume wake wanaanguka chini, mtoto amepona. Wanamuuliza, una akaunti? Akaunti hana, haipata wapi? Una akaunti? Hana akaunti. Wakaona huyu ana kiwewe, wakachukua 500,000 wakampatia hapa hapa, alafu wakamchukua asubuhi kwao, wakampeleka posta, wakampiga picha hapa hapa, wakamfungulia akaunti, wakamwambia milioni 10. Hajawahi kuzishika, hana cheo. Unyenyekevu popote unapokuwa. Unaendaje safari kuhubiri bila kuaga mchungaji wako? Unaendaje kwenye biashara kwenda safari bila kuaga mchungaji wako? Hivi mnaendaje hizo safari?
Huu wokovu tunaufanya kwa ujinga ujinga, ndio maana tunakaa na watu wajinga wajinga.
Mm.
Unakwenda kwenye sehemu yoyote, mwage mchungaji, kwani ni nini? Unakwenda kufuata mzigo wa biashara, hata kama ni maembe, mwage mchungaji. Umeamua kwenda kufuata kijijini, mwage mchungaji, kwa sababu neema ya Mungu inaenda pamoja nao. Kama unafikiri kudanganya, kamuulize Gehazi.
Mm.
Amemkwepa Elisha, lakini anamwambia vipi huko?
Mm.
Ah, sema huko kwa sana sana. Kumbe ameshapiga Fatuma. Anamwambia ulipokwenda roho yangu akwenda na wewe bwana. Ukikaa na upako wa mchungaji utakusaidia kuvuka.
Mm. Amen.
Wengine mshindwa kuvuka Yordani maana hujui upako wa Elia.
Mm. Mm.
Elisha hauwezi kuvuka Yordani mpaka mchungaji yupo, mpaka umelitaja jina la mchungaji wako. Mjifunze kusema mchungaji wenu vizuri, hata kama miguu imepinda, ndio baba uliopewa.
Ndiyo. Mm.
Saa nyingine mnataka mhubiriwe na watu wanaojua Kiingereza, ameshaweka mistari miwili, wewe hujui Kiingereza, ameshabandika Kiingereza, ameshabandika Kiingereza, unasema ni msomi sana. Kiingereza sio usomi, ni lugha tu. Lakini yeye mnaweuka tu. Na mchungaji wetu hajasoma sana. Asome kwenda wapi? Wamekupa huyo. Ukiona unadharau mchungaji wake hajasoma sana, sasa baba yake ambaye hajasoma, kwa hiyo na wewe mgonge tu.
Hapo
Baba yake hajasoma kama wewe, amemaliza la pili, wewe una degree.
hapo sasa. Ego.
Sasa leo mgonge gonge.
Hapo hapo.
Mungu atakupeleka kwa mchungaji kulingana na neema ulionayo. Na unapotii hiyo sauti ya kukaa chini ya mchungaji, usipende kwenda kwenye kanisa ambalo wameshalijenga sana.
Mm.
Umeshalijenga, kuna mavinanda, kuna kila kitu, unasalia katikati ya watu wengi, hujulikani na mbinguni hawakujui.
Hapo sasa.
Kuna watu wamelifikisha hapo ile kanisa, machozi yao yako pale, wanapoanza kulia, nyinyi kuja kukumbuka mliokuja, wameshafika mbali.
Mm.
Mimi natamani uanze na mchungaji mpaka mwisho.
Amina.
Nimekwambia mimi nimeanza na wachungaji, nimeanza na watu ambao nikisimama huwa namwambia Baba, katika jina la Yesu, natoa machozi.
Mm.
Hebu kumbuka watoto wangu niliowazaa, kumbuka watoto wangu wa kiroho, wakumbuke Mungu. Hapo namwaga machozi. Nina madhabahu, ukipata bahati ya kufika kule ni kama umefika Ikulu, lazima ujikute fika kutoka ukapita pa. Ukiona ni saa nyingine naambia mwanangu, songa mbele, songa mbele. Garagara kwenye hiyo madhabahu. Wanaingia kwenye kapeti hapo, mimi na machozi yao. Na mimi naambia Mungu, wakumbuke wewe ndio mwajiri wetu. Sina cha kuwalipa, unafanya kazi yako, walipe. Mimi baba yao natembea na machozi ya tele. Sina deni, Mungu sina deni. Kumbuka safari yao ilikuwa ni ngumu. Kumbuka upepo uliopitia. Kumbuka zoruba. Kama sio hao hakuna kitu chochote Mungu kingeendelea. Madhabahu inaanza nini? Umetoka kwa mchungaji wako umeenda kwenye semina hii, tunakuomba urudi. Kama unawaambia mchungaji baki hapa, nawaambia mrudi kule. Sisi hatukuja kukuteka. Nenda kaambia wachungaji kule kutoka, nimeokoka, nimekutana na mafundisho haya. Na kama ni wa hapa, baki mpaka kieleweke. Sio unatoka unasema kumbe mchungaji wetu hajasoma bwana. Yule angekuwa ni mchungaji wetu akatufundisha tungeokoka sana. No. Ukiona hiyo roho imeingia ni uosi. Tunataka tutengeneze watu kesho wawe faida. Mchungaji wako anapoumia, Paulo anasema mlifanya vyema enyi wa Filipi mliposhiriki nami katika habari za kutoa na kupokea. Kasoma wa Filipi sura ya 1. Waliumia. Paulo anajivunia kanisa la Filipi walishiriki machozi na Paulo. Shiriki machozi na mchungaji wako, maana kuna mahali ambapo anampeleka. Kuna mchungaji mahali anapompeleka. Akishafika hapo, wewe mwana unainuka tu. Mimi niwaambia hata washirika, ninyi ambao tumepambana kazi nyingi, mtoto asikuhangaishe kwenda shule. Sijui unakosa hela unaenda kukopa. Njoo tukupe hela hapa. Mtoto akasome, hiyo shida yako imeisha. Hatutaki kuombe, tuletee maombi mengine. Kama hakuna hela nitaagiza sadaka hizo akupe uende usomeshe mtoto. Ulihangaika na mimi, sijui hiyo kodi ya nyumba imeisha. Hiyo kisikusumbue. Tutaangalia kama zilizopatikana hizo, tunasimamisha zote. Mpe aende alipe nyumba. Ili tumtukuze Mungu, maana Mungu alimtetea sana. Hatuna haja Kwa sababu hatuna haja ya kusoma mapesa mengi kuyaweka kwenye akaunti wakati watu wa Mungu wanalia. Hizo hizo pesa mnazipeleka wapi? Najaza maakaunti mpaka mmetengeneza wazee wa kanisa, mwasibu. Mwasibu wapi? Ukifa mchungaji, Mungu amekuita, wanakuswaga na zile hela zote na mama mchungaji na mkume. Saidieni watu. Saidieni watu ili watu wajivunie Mungu. Kuna watu wanamtumikia Mungu ndani ya kanisa, wanapita pagumu, unawaacha wanapita pagumu, unawaacha wanapita pagumu, hawana chakula. Ni wakati wa kuwapa watu chakula, ni wakati watu wa kupeleka kwenye ulimwengu wa roho, wafike kumwabudu Mungu wanafurahi. Tulie na wanaolia, tuomboleze na wanaoomboleza. Hilo ndo kanisa nalolijenga kwa wakati Shinyanga. Hilo ndo kanisa Mungu ameniambia niende kulijenga kwa watu. Kanisa ambalo liko tayari kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Lakini tuna watu ndani ya kanisa wanalia, wanatupiwa mizigo nje. Alafu wewe unataka watu wakusaidie wakulipie kodi, wakati wewe mwenyewe hata mkesha uje uelewi watakulipiaje. Lakini ukijitoa, unalala kanisani, unaombea huduma, Mungu atakuangalia tu. Kama sio mchungaji, Mungu atatumia mshirika, atakuinulia mtu mwingine. Huyu mtoto anayesoma atafaulu. Vijana ambao ndio walikuwa wanatoa shuhuda wanapata milioni ya pointi 7. Watoto wanafaulu kama nini. Nimeombea mitihani ya darasa la 7, nimemwambia Mungu watoto wa kanisa hili washinde mitihani kitaifa. Nataka waongoze kitaifa. Hiyo maombi niliyoendesha na bado naendelea kuiendesha. Kwenye mwezi huu tumeandika maombi 12, na wewe hujachelewa. Kama una maombi yako 12 yaandike. Tunamaliza mwezi wa 10. Andika maombi 12, weka kwenye WhatsApp yetu, tuma. Tumia yale maombi. Tutakuombea popote ulipo. Tunaombea na dunia nzima. Tunaombea watu wameleta maombi mpaka Marekani. Watu wameleta maombi mengi sana. Tutakuombea. Sisi peke yako. Wewe andika maombi yako 12, tuma kwenye WhatsApp yetu, andika Bishop Askofu Mwombeki, nakupa namba ya simu, tuma maombi yako. Usiweke hela, tuhitaji pesa. Wewe subiri Mungu wako akujibu, utakuja kumshukuru Mungu. Tunataka kutengeneza kanisa lenye nguvu. Nyinyi ni matajiri, nyumba zenu zimewasubiri, magari yenu yamewasubiri. Kila unachokiona ni cha watoto wa Mungu, lakini tumewachia watu. Narudi tuimbe wimbo huu, alafu tutakwenda.